Tukiwa tumelala, ilikuwa mida ya saa 8, mimi nikashtuka. Nikawa nimekaa, nikaa sielewi mbona kama kuna kitu hakiko sawa. Ghafla nikashangaa, tulikuwa watu watatu. Nilikuwa na binti yangu wa kazi na mama mmoja ambaye nilikuwa naye kule. Ghafla nikashangaa tunanyanyuliwa bwana. Nikasema, mbona tunanyanyuliwa? Nikashangaa tumeanza kupandishwa. Tunapandishwa na ninaamini anayenisikiliza.
Yes, uhali gani popote ambapo unaendelea kufuatilia kituo chako bora kabisa cha matangazo cha NYTV. Uko na Mercy Mario, na siku ya leo tena tunakukaribisha tena katika kituo hiki bora kabisa, tukiendelea kukuletea shuhuda na matendo makuu ambayo Mungu anaendelea kutenda kila inapoitwa leo. Na sisi kama ambavyo tulikuambia, kituo hiki tutakuwa tukikuletea shuhuda mbalimbali ambazo Mungu amekuwa akitenda kwa watumishi wake. Tumekuwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Christina kutoka kule Sumbawanga. Ni matumaini yangu pengine umepita kwenye kituo hiki cha NYTV na ukakutana na shuhuda zake. Kuna part 1, part 2 mpaka part 4 tayari iko katika kituo hiki bora kabisa cha NYTV. Basi wewe ambaye hujapata wasaa kumsikiliza, nikupe basi upate nafasi ya kwenda kuchungulia. Zipo shuhuda nyingi ambazo ni za kutia moyo, za kukuinua wewe mtumishi wa Mungu, lakini mtu ambaye pia unatamani kuinuliwa kwa namna moja au nyingine. Lakini tuko naye leo hapa tena, bado ana mambo mengi sana ambayo anatamani kushare na wewe. Wewe ambaye ulibarikiwa kipindi kile, basi karibu tena. Lakini wewe ambaye ni mara ya kwanza, basi hii itakupa wasaa wa kurudi kwenda kusikiliza yale ambayo bado hujayasikiliza katika kituo hiki bora kabisa cha matangazo cha NYTV. Ninakukaribisha sana tunapokwenda kufuatilia mahojiano haya, na Mungu akubariki.
Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Bwana asifiwe Christina.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Habari za huku Dar es Salaam, ushakuwa mwenyeji sasa.
Yesu, unaona nishakuwa mweupe sasa.
Na umekuja kipindi cha joto.
Namshukuru Mungu kwa kweli tangu nimefika hapa niko salama. Kama hivi Bwana ananisaidia.
Hakika.
Amina.
Huduma inaendaje?
Bwana ni mwema sana. Tunamshukuru Mungu vile anajitukuza.
Unajisikiaje kuwepo Dar es Salaam?
Ninajisikia vizuri sana kwa sababu nimemleta mfalme wa wafalme, kwa hiyo ninajisikia vizuri. Yeah.
Ni kipindi ambacho uliwahi kufikiri au kutegemea wakati unatoka Sumbawanga kwamba ungekuwepo Dar es Salaam?
Hapana.
Na kwa hiyo hiki kwako wewe unakichukuliaje?
Naweza nikasema ninachukulia kwa hofu kubwa mbele za Mungu kwa sababu kila kitu Mungu anapanga kwa majira na nyakati na vile anavyotaka jambo litokee. Na ni vile maisha yetu yako mikononi mwake, basi anapokuja anatamani tufanye kitu, basi unajisikia kuinuliwa. Ni heshima kubwa sana kwangu.
Karibu, tunatamani kufahamu yale ambayo bado yamebaki na unatamani kushare na mtazamaji ambaye pengine amekusikiliza lakini pengine ni kwa mara ya kwanza anakusikiliza. Tupe yale ambayo bado Mungu aliyatenda kwenye maisha yako, kwenye huduma, lakini katika maisha ya kawaida. Karibu.
Ninamshukuru Mungu kuwa mahali hapa kwenye kituo chako bora kabisa cha NYTV. Kwa kweli ninajisikia vizuri kuona watazamaji wengi wamepata neema ya kunitazama. Niko hapa kusema wewe ambaye bado hujanitazama, ndo unaingia kuangalia hii ya leo, tafadhali rudi nyuma, angalia ile part 1, part 4, Bwana atakusaidia. Ninaomba nijitambulishe tena. Wengi wamenipigia simu wananiuliza maswali kadhaa kwamba kwa sasa hivi niko wapi, je, nina familia au ninaishi kwa wazazi wangu?
Ninapenda kukujulisha kwamba mimi sasa hivi ni mama. Ninamshukuru Mungu, mimi ni mama wa mume mmoja na watoto 4. Bwana amenisaidia sana. Ni baba wa baraka sana kwa kweli. Mungu amenijalia kumpata mume mzuri ambaye anajali. Yaani ananitia moyo, ni mteja namba 1. Anayenisaidia na anayesikiliza kile ambacho Bwana anakifanya. Kabla hakijafika popote, yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza. Ananikagua, ananiambia hii safi mama, hivyo.
Kwa upande wa watoto,
Kwa kweli niseme nimshukuru Mungu sana. Neema aliyonipa ni kubwa. Kama nilivyotangulia kusema kule mwanzo, ni mtu ambaye nilikataliwa sana, nilihangaika sana, nilitangatanga sana. Kwa hiyo Mungu amenifadhili. Amenipa watoto ambao wananipenda sana kama mama yao. Amenipa mume ambaye ananipenda sana kama mke, lakini anajali ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
twende sasa kwenye shuhuda mama mtumishi katika yale ambayo Mungu ameyafanya.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu mpaka sasa, neema yake ni kubwa kwenye maisha yangu. Yale ambayo nilikuwa ninayapitia kule nyuma, sasa hivi ninaelewa sana kwa nini nilikuwa nayapitia yale. Kwa hiyo nina vitu kadhaa, ni vingi niseme, lakini vile vichache ambavyo Bwana atanipa neema kuviachilia hapa, nitavisema ili kuendelea kutiana moyo, lakini na kusaidiana katika safari hii nzuri ya kwenda mbinguni. Nina matukio kadhaa ambayo ninayakumbuka, siwezi nikayasahau, ambayo Bwana ameyafanya kwenye maisha yangu. Kwa sababu nimesema shuhuda nyingi kule nilikotoka, natamani niseme sasa yale matendo makubwa ambayo Mungu anayafanya kwenye huduma. Kwanza nianze kwa kusema nilianza kule nilikotoka huduma, kwenye yale mahojiano yaliyopita, nilieleza namna nilivyoanza nikiwa shule hivyo. Lakini pia nilieleza sasa ule wakati ambao ninajitambua, wakati ambao Bwana alisema anaenda kunitambulisha. Naomba nianzie pale. Ni kweli kile ambacho Mungu alikisema ninakiona sasa kinaendelea kukua sana na kuzaa matunda yale ambayo Bwana aliyakusudia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na katika hilo niko hapa kusema kwangu ni heshima kubwa sana, na kwa kweli ninapungua sana ili Mungu aongezeke. Lile kusudi ambalo alilikusudia basi litimie. Ule ufalme wake uzidi kujengwa ndani ya mioyo ya watu. Ile huduma ya kwanza kabisa nilivyokuwa kule, Mungu alivyosema na mimi kwamba atanitambulisha, baada tu ya kutoka pale nilipigiwa simu na mchungaji mmoja, akawa amenialika kwenda kule kanisani kwake. Ni maeneo ya Rukwa kule vijijini kabisa, maeneo ya ziwani. Kwa hiyo nilienda kule. Ni tukio ambalo sitalisahau kwa sababu kwanza ndo ulikuwa mkutano mkubwa wa pili sasa. Ninaenda kuhubiri na kufanya semina. Ninakumbuka tulivyofika siku ya kwanza mahali pale, tulifanya huduma ya siku moja kwa sababu ilikuwa ni semina na mkutano siku tatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Ilikuwa siku moja ya kwanza tumefika. Baada ya kufika pale, kama kawaida nikamsema Yesu jinsi alivyo. Baada ya kuzungumza vile Yesu alivyo, watu wakapata mashaka. Wakawa wametoa vitisho kwamba huyu mama hajui hiki kijiji atakufa. Nikasikia tu kwa mtu mmoja kwamba anasema kuna watu wameshindikana kuja hapa. Yaani ukija tena we ni mwanamke utakufa. Lakini mimi nikakumbuka kule ambako Yesu amenitoa. Amekuwa na mimi kwenye mambo mengi.
Kwa hiyo nikiwa pale ninajua jinsi Mungu alivyo. Ninaamini uweza ambao Mungu anao. Kwa hiyo nikasema acha tuone namna gani nitakufa, maana kile kipindi babangu alikuwa na silaha kabisa sikufa. Acha nione sasa. Ule usiku wa hiyo siku ya Ijumaa tukiwa tumelala, ilikuwa mida ya saa 8, mimi nikashtuka. Nikawa nimekaa, nikaa sielewi mbona kama kuna kitu hakiko sawa. Ghafla nikashangaa, tulikuwa watu watatu. Nilikuwa na binti yangu wa kazi na mama mmoja ambaye nilikuwa naye kule. Ghafla nikashangaa tunanyanyuliwa bwana. Nikasema, mbona tunanyanyuliwa? Nikashangaa tumeanza kupandishwa. Tunapandishwa, na ninaamini anayenisikiliza ni mchawi au amewahi roga, ataelewa hiki ninachosema. Labda aliwahi roga, sasa hivi Bwana amemsaidia ametoka huko, atanielewa. Nikaona tunanyanyuliwa na wale watu. Ghafla nikashangaa lile bati likaachia. Nikaanza kuona kule juu, naona nyota, mwezi, nashangaa. Kwani tunaenda wapi? Nikashangaa kule kuna miti sana.
Sio kwamba unaota wala
Sioti ndoto, ninaona na macho haya ya nyama. Wale niliokuwa nao kuna ule usingizi unahisi umelala au uko macho, na wenyewe walikuwa na mahangaiko. Kwa hiyo nilivyoona tunakaribia kufika kule sasa kwenye, yani tutoke nje ya ile nyumba sasa. Tutoke sasa kwenye lile bati, tunatoka sasa kwenye zile kenchi. Maana palikuwa wazi, hata kenchi zilitupisha. Walifanya nini mimi sijui. Sasa nikiwa pale juu ikabidi, nilikuwa nimenyamaza sisemi chochote. Ikabidi nimuulize Mungu sasa, maana ndo mwajiri wangu kanipeleka kule. Nikamuuliza hiki nini? Maana mbona naona kama wanatubeba watutundike juu ya mti. Na wale wachawi walikuwa wamekusudia hivi, yani watuchukue pale wamuaibishe sasa huyo Yesu ambaye nimesema anaweza, yuko juu ya mambo yote, watuweke juu ya mti. Na wakituweka pale hakuna namna tutatoka, mpaka wenyewe namna wametupeleka pale ndo waje waamue tushuke. Kwa hiyo sasa nikaambia Mungu, ukikubali jambo hili likatokea, jina lako litatukanwa, alafu hakuna mtu atakuja kuhubiri hapa watu wakasikia injili, kwa sababu watasema tulikuja sisi tukatundikwa juu ya mti. Nikaweka ombi lingine, nikaambia Mungu, kwa hiyo kama utakuwa tayari mimi nikamatwe, manake jina lako halitasikika tena hapa. Sasa uchague jina lako lisihubiriwe tena au nitundikwe pale. Unajua Mungu anasema leteni hoja zenye nguvu. Na hapa nataka niseme kitu. Kuna watu wengi ukisema Mungu anaongea, wanaona kama Mungu ni jitu fulani hivi linalotisha, yani alifikiwi. Yani kwa ukisema nilimhoji Mungu, mtu anashangaa, aliwezaje kuongea na Mungu? Nataka kurudia tena kusema Mungu ni halisi. Kama vile unavyoweza ukaongea na mzazi wako, na rafiki yako, mumeo, mke, basi na Mungu unazungumza naye. Ni ile tu hatujajua namna gani Mungu anasema na mwanadamu. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, angalia sasa, nitundikwe juu ya mti au uniachie ili jina lako litukuzwe. Nikaona kuna ukimya, nikaongeza hoja nyingine. Nikasema kama kunishusha imeshindikana, maana tuko pale tumestaki, tuko hewani tumestaki.
mko hewani sasa.
Na wale majamaa nadhani kuna jambo lilitokea. Inawezekana mitambo yao ilipata shida pia, kwa sababu walikuwa hawezi kuendelea kunipeleka tena.
Wamekutana na mjeshi mwenzao sasa, huyo mjeshi sasa yuko juu kuliko wao.
Mada imewekwa mezani, tunafanyaje?
Mnajadili sasa.
Kwa hiyo nikaambia Mungu, sasa kama hilo ombi litashindikana, basi ninaomba, kwa sababu kwa kweli sikuwa tayari jina la Yesu litukanwe au namna yoyote watu washindwe tena kumsikia Yesu eneo lile, kwa sababu ni maeneo ambayo watu wanamuhitaji Mungu sana. Watu wamekata tamaa, wamechoka, hawaelewi kama Mungu yupo na anafanya mambo. Nikaambia Mungu, kama hilo litashindikana, ili jina lako liendelee kuhubiriwa, nina ombi jingine. Ninaomba niugue homa kali. Homa kali ya kutisha ambayo kesho watu watangaziwe kwamba mhubiri alipata changamoto za kiafya, amerudishwa mjini Sumbawanga hospitali, anaendelea na matibabu, nikiamini kwamba option itatokea nyingine, ule mkutano hautaahirishwa, badala yake atainuliwa mtu mwingine ili Yesu aendelee kuhubiriwa. Niliposema tu vile, nikashangaa tunashushwa chini. Tukashushwa, tukadondoka pale. Wale wawili sasa, mama na yule binti yangu, kuna nini? Kuna nini? Wanashtuka. Mimi nikawauliza kwani nini? Mama anasema kama nimekabwa hivi, kama tulishikwa hivi, yani hata sielewi elewi, kama naota hivi. Sasa
Wao hawaelewi kwamba mlinyanyuliwa.
yani wanaelewa kwamba uvamizi pale umetokea, ila hawaelewi nini kimefanyika, yani hawaamini, ila wamepaniki vile. Sasa na mimi kwa kile nilichokiona kinatisha, si unajua na mimi ni mwanadamu pia. Kwa hiyo nikasema nisiwaambie wasije wakapata taharuki, kwa sababu huduma inaendelea. Ila moyoni mwangu kwa kweli nilipata hasira ya kiroho sana. Yaani nilijisikia vibaya sana. Nikamwambia Mungu, kama uishivyo, hawa watu walikusudia kwamba jina lako litukanwe kwa kutuaibisha sisi watumishi wako, kwa sababu wao walikuja usiku, ninaomba mkutano unaendelea. Nikamwambia najua sasa hivi kwa hii shoti iliyotokea, yani kwa hiki kitu kilichotokea, na wenyewe kuna namna wamepata changamoto, yani wanaheka heka.
Wana mmetikisa.
Kwa hiyo hawajafika popote, hata nyumbani kwao hawajafika. Nikamwambia Mungu, naomba kama ukiniridhia hawa watu basi wakamatwe. Sikuwa na nia ya kujiinua kwamba nimepata wachawi nimewakamata kwenye mkutano, hapana. Lakini ndani yangu nilitamani vile wanakijiji wanawachukulia wale watu kwamba ni wachawi sana, wanawaogopesha watu, watu wamepoteza tumaini. Wakati Mungu anamwazia mwanadamu mema, anatamani kila mwanadamu ajisikie vizuri anapokuwa duniani. Ni furaha ya Mungu kuona mwanadamu anaishi kwa amani. Kwa hiyo nikamwomba Mungu kwamba wakamatwe ili watu wale waelewe kwamba Mungu anaweza, wakimkimbilia yeye ana uwezo wa kuwachomoa kwenye mikono ya adui. Kwa hiyo nikamwomba Mungu. Ninamshukuru Mungu, nikapata amani, baadaye nikapumzika. Asubuhi nikiwa nina shauku mkutano uanze haraka. Bwana ni mwema. Jioni ikafika, tukawa na mkutano. Tulivyokuwa na ule mkutano, nikiwa ninahubiri, ninamkumbusha Mungu. Niko nahubiri lakini nasema usisahau kuna jambo niliomba, usisahau kuna patano tulipatana. Nikiwa katikati ya kuhubiri, ninashangaa Roho Mtakatifu kwa msukumo mkubwa na kwa sauti akaniambia angalia upande huu. Nikageuka ule upande wangu wa kulia, nikaangalia hivi. Nilivyokuwa naangalia, kuna mtu nilikutanisha macho na yeye. Baba mmoja mzee alikuwa mwenyekiti wa kijiji kile. Mimi sikumfahamu kabla, hapo ndo ninamuona sasa. Nilivyokutanisha macho, kwa kweli niliona kitu sio cha kawaida kwangu. Yaani ilikuwa kama ni mvutano, sijui unaelewa, yani ule mvutano. Kwa hiyo nikagundua kile kitu sio cha kawaida, akanikazia macho na mimi nikamkazia macho. Baada ya kumkazia macho, nikashangaa alikuwa ananiangalia, akadondoka chini. Alivyodondoka chini, watu hawakuelewa nini kinaendelea.
Lakini mimi nilikuwa namtazama macho kwa macho, sikujua kama Mungu aliwafumba watu, likawa jambo la kiroho zaidi, sifahamu. Alipodondoka watu wakaenda wakamchukua, wakamleta pale mbele.
Wakati huo unamtazama ilo tukio linaendelea pale, unaendelea kuhubiri au umesimama unamshangaa?
Nilikuwa ninahubiri, yani ninahubiri lakini ninamsikia Mungu anasema na mimi. Sijui Mungu mwenyewe alifanya, kwa sababu pia watu wangepata taharuki pia. Kwa hiyo nilikuwa nahubiri Yesu anaweza, yuko juu ya kila kitu. Nilikuwa nahubiri uweza wa Mungu kwa sababu ninafahamu pia kilichotokea usiku. Kwa hiyo nilikuwa ninamhubiri kwamba ni simba wa kabila la Yuda, yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho, hakuna Mungu mwingine, ni Mungu wa miungu yote. Kwa hiyo nikiwa nahubiri, naongea uweza wa Yesu, ninatazamana naye yule baba. Kwa walivyomleta pale na watu sasa wakawa wanaelewa ule uweza ninaohubiri wa Yesu umemdondosha yule baba. Wakati wamemfikisha pale, Roho Mtakatifu anasema na mimi. Alijipanga, hakuja peke yake kwa sababu alijua chochote kinaweza kutokea. Akaniambia geuka nyuma. Ninageuka na kutana na binti mmoja. Ananiangalia kwa namna ile ile. Nikamtazama yule binti na yeye akadondoka. Kwa hiyo kwa haraka huyu akiwa yuko hapa wanakemea pepo, wakamleta na yule. Kwa hiyo tukaa tumeomba pale. Ninamshukuru Mungu sana. Walikuwa wamedondoka pale hawazungumzi chochote. Na mimi nikasema Mungu anatakiwa kusema, walikuja kufanya nini hapa? Ninamshukuru Mungu alinilidhia. Kwa hiyo wale watu mimi nilijuaje kama niliwatazama macho yakawa miali ya moto? Yule baba akasema nilivyokuwa ninamtazama alikuwa anauona moto kwenye macho yangu. Kwa hiyo macho yangu yalikuwa akimtazama, ule moto mkali ukawa unamchoma akadondoka chini. Kwa hiyo akasema kile kitu alichokuwa amekuja kufanya. Mimi nikamtukuza sana Yesu na watu wakaokoka. Atukuzwe Bwana. Wale watu wakakubali kumpa Yesu maisha yao, wakajisalimisha, hakuna namna nyingine. Na nilikuwa nimetangaza kama wasipokubali kumpa Yesu maisha yao, kufa na wafe. Kwa hiyo ninamtukuza sana Mungu, wakaokoka. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kesho yake Jumapili tunamaliza ile huduma, tukawa na chakula cha pamoja. Kwa hiyo tukawa vizuri kwa sababu ndiyo Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya.
Na wale watu
Kwa hiyo wakawa wanafamilia. Ukisoma Yohana 1:12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Anasema ndo wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo walikuwa wamemkubali Yesu sasa. Wakajiona kwamba sasa huyu Mungu aliyehubiriwa na huyu mama, huyu Mungu aliyekuja ametikisa vyote, hakika yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo wakayasalimisha maisha yao kwa Yesu, hivyo utukufu wa Bwana ukawa mwingi sana. Kwenye huo mkutano baada ya wale, Mungu akafanya matukio mawili tena ambayo ninamtukuza sana na ninamshukuru Mungu, yameendelea kunipa ujasiri ninaposimama ninamzungumza Mungu ambaye ninamuelewa kwamba ni Mungu ambaye kwa uhalisia nimeshuhudia akifanya vitu. Sitasahau hiyo siku kabla sijahubiri ule mkutano sasa, alikuja baba mmoja. Kumbuka nimeliona lile tukio, lakini kabla ya pale kuna semina kabla ya mkutano. Wakati tunaendelea na semina, nikiwa madhabahuni, ghafla mlangoni niliona anaingia baba mmoja hivi mrefu. Niko madhabahuni, nikiwa pale nilimuona sio mtu wa kawaida, ila sikuelewa ni nani na anafanya nini, lakini Roho Mtakatifu kuna namna anashuhudia ndani yetu. Kuna kengele waga anagonga kama kuna kitu sio cha kawaida, aidha ni cha kimungu au ni cha upande wa giza wa adui shetani. Roho Mtakatifu kuna namna anatoa taarifa.
Yule mtu akaingia akapokelewa pale, mashemasi wakamchukua wakamleta paka madhabahuni. Kweli alikuwa amevaa suti, alikuwa ameweka zile kora nyeupe wanaweka hapa kwenye shati. Kwa hiyo nikajua tu inawezekana ni mtumishi wa Mungu anayefahamiana naye, kwa sababu pale mimi nilikuwa mgeni na ni mara yangu ya kwanza pia kufika. Kwa hiyo lakini bado ninajiuliza ni nani? Kwa sababu kuna hali fulani nikanasikia kama hali fulani sio ya kawaida kwangu, yani sijui nikwambiaje, lakini hivyo. Baada ya kumaliza, kwa sababu ilikuwa ninaelekea kumaliza, mchungaji mwenyeji akasimama akasema, jamani, tumetembelewa na mgeni, tumpe nafasi atusalimie. Yule baba akasimama kusalimia, akasema, akajitambulisha jina lake ninalolikumbuka tu, ilikuwa ni mwaka 2019. Jina ninalolikumbuka, no, ilikuwa 2016. Sio 19, 16. Jina nalikumbuka la mwisho. Alieleza kule, nalikumbuka lile, akasema naitwa jina lile la kwanza alafu Mwakipenda. Akasema nimetokea Mbeya. Kwa hiyo kwa kweli huyo baba kama ananisikiliza namtafuta tafadhali. Popote alipo ninamtafuta, na kama ana ndugu yeye hayupo, basi jamani nitafurahi nikijua kama yupo. Amekuwa sehemu ya mimi kuamini sana kuhusu Mungu. Yule baba aliposimama akasema, jamani, hivi mnajua Mungu yuko hapa? Huyu mama anayeongea hapa sio yeye. Huyu mama amembeba Mungu. Yule baba anaongea yani ile kwa nguvu isiyo ya kawaida. Kwa hiyo kanisa likaanza kunena kwa lugha, watu wanalia, watu wanaomba tena, wakawa wameanza upya baada ya mimi kumaliza. Lakini mimi sikumuelewa. Nikaa namsikiliza anaongea, kwa sababu nimejifunza pia tunaishi kwenye nyakati za hatari sana. Biblia inasema tusiziamini kila roho, tuzijaribu kama zinatokana na Mungu. Kwa hiyo sikukubali sana wala sikukataa sana. Nilibaki katikati kwa sababu ndo kwanza namuona. Kwa hiyo nikaona kile kinachotokea kilikuwa kibaya, watu wakawa wanaomba, lakini nikasema hakinisumbui. Watu wameomba, wananena, wamejisikia nguvu, lakini hapana, natamani kumjua. Alivomaliza kusalimia akasema ametokea Mbeya, akatulia. Ibada ile tumemaliza tukatoka. Akasema naomba nionane na huyo mtumishi wa Mungu. Nikaenda tena, tulisimama kwenye mti. Si nishakwambia kule kuna miti mingi. Tukasimama hivi pembeni kwenye mti. Yule baba akaniambia Mungu amenituma kwako. Kamwangalia, kaambia karibu. Akaniambia mimi nimetokea Mbeya, nimekuja huku kwa ajili yako. Nina ndugu yangu kijiji cha pili kutoka pale. Akasema nilipata tu safari ya kuja, hata sikujua nakuja kufanya nini. Lakini nilipofika pale ndo nikaambiwa nililetwa kwa ajili ya kukutafuta wewe. Akasema silijui kanisa ulikuwa kanisa gani, lakini niliambiwa hilo kanisa liko karibu na ziwa. Kwa hiyo huyu mwenyeji aliyenipokea nikamwambia nipeleke mahali fulani, nina ramani, nikifika nitajua ni kwenyewe na mtu ni yule. Lakini sijawahi kumuona huyo mtu kabla. Ilikuwa maajabu kwangu. Kumbuka Mungu ameniambia ananitambulisha, hiyo ni huduma ya pili. Akaniambia kwa hiyo nimetoka kule nilikotoka, nimezunguka sana na mwenyeji wangu amenipeleka makanisa kadhaa. Namwambia so hapa ambapo natakiwa kwenda. Na kweli ile siku anafika mlangoni niliona kuna mtu anaondoka. Yule mwenyeji aliyemleta akamwambia mimi nimechoka, tumetembea sana. Walipofika pale akamwambia ni hapa. Akakuta mimi ninahubiri madhabahuni, yeye akiwa nje.
Alivyosikia sauti akasema ni huyo. Akamwambia yule mwenyeji wake, kama unaweza kuondoka nenda, ila ninayemtafuta hata kama sijamuona sauti yake ni hiyo.
Mpaka na sauti akakujua.
Ndiyo. Connection za kimungu ni kubwa. Mungu ana njia nyingi sana za kuwa connect watu, lakini njia za Mungu ziko juu sana. Kuna mtu mwingine anaweza asielewe kwa sababu hajakutana na kitu cha namna hiyo. Nataka kusisitiza kwamba Mungu anasema na mwanadamu. Yaani vile ambavyo unazungumza na mzazi wako, baba yako, mama yako, basi Mungu ni baba yako, ana uwezo wa kusema na wewe mwanae pia. Sasa yule baba ananiambia sasa mwenyewe, anajaribu kujitambulisha sasa, yani ajieleze angalau kile atakachoniambia nikikubali, kwa sababu pia kuleta taarifa, watumishi wa Mungu wananielewa, wale ambao Mungu anasema nao vitu. Kubeba kwenda kupeleka, kukiwasilisha, hata kama ni Mungu kakutuma, kutokana na mazingira tulionayo ya unabii wa uongo na vitu kama hivyo, watu wengi wanaogopa kwa sababu wamekuwa wanapita kwenye nitumie sijui neno gani, yani umebeba ujumbe lakini hauchukuliwi vile ambavyo watu wanautweza ule ujumbe ambao umebeba. Kwa hiyo ukifika lazima unaangalia unaanza vipi,
Ukizungumzia kutweza, kuna mtu ambaye haelewi kusema kutweza unamaanisha nini?
yani kupuuza. Unapuuzia kile kitu. Kwa mtu lazima ajipange pia. Kwa yule baba akaniambia, nilivyokutazama ukiwa madhabahuni nikasema kwa kweli ni wewe. Akaniambia we ni mtoto mdogo sana, lakini Mungu aliyeko ndani yako ni mkuu sana. Namsikiliza, sijibu chochote, namsubiri amalize kuongea. Akaniambia niko hapa kuongea na we vitu kadhaa kuhusu huduma ambayo umeianza. Kidogo inakuja kuja, nasema ila kweli ndo kwanza nilianza kule na wiki moja ndo niko hapa. Hapa kuna kitu Mungu anataka aniambie, kwa sababu pia Mungu anatumia watu kusema. Kama hivi ambavyo ninazungumza hapa, kuna mtu anasikia Mungu anasema na moyo wake. Kwa hiyo Mungu anatumia watu kusema. Mungu ili afanye kazi anamtegemea yule mwanadamu aliye tayari akubali kubeba lile kusudi, amtumie kuzungumza na watu. Kwa hiyo alivyoongea kidogo nika namuelewa, lakini alivyoona sijibu chochote akaniambia, umenielewa? Umekubali kwamba nimetumwa kwako? Nikamwambia hivi kwa sababu ilikuwa ni hiyo Jumamosi, muda unaendelea kwa sababu ya huduma iliyoko mbele. Nikaambia sijakubali wala sijakataa, lakini asante kwa kuja. Ninaomba unipe muda pia. Kama kesho upo, baada ya kumaliza basi tutakaa tuzungumze, kwa sababu kesho yake ilikuwa Jumapili tunamaliza. Ili nisiwe na vitu vingi, kwa sababu kuelewa kitu kwa haraka na yale mapito niliyopita ilikuwa ngumu sana kwangu, kwa sababu kuna watu waliwahi kuniambia vitu kadhaa lakini havikuwa vile ambavyo nilitarajia. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo kuamini kwa haraka. Akaniambia uko sahihi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya yule baba. Hakujisikia vibaya, kwa sababu angewezaje kutulia wakati Mungu amempa agizo kutoka Mbeya? Angewezaje kutulia? Anarudi atatoa ripoti gani kwa Mungu sasa? Kwamba nimeenda kule nimefeli, kwa sababu unapopeleka ujumbe kuna vikwazo. Kama hivi tunatoa hizi shuhuda, shetani hayuko tayari kabisa kuona watu Wanaelewa hiki kitu ambacho Mungu anasema na mioyo yao. Kwa hiyo shetani hayuko tayari kabisa, anafanya jitihada zote kuhakikisha mwingine wapi haiwezekani hivyo. Lakini Mungu yupo, anaishi na anaweza. Yule baba akaniambia, sawa, umefanya jambo jema, ni vizuri pia unavyofanya. Tena akaniambia sio vizuri kuamini kila mtu anayekuletea ujumbe, kwa sababu adui pia anasema. Akaniambia nina uhakika mpaka kesho utakuwa umepata majibu. Akaniambia Mungu akutunze na kutakia huduma njema, tutaonana kesho. Nikaa namwangalia yule baba mnyenyekevu sana. Alikuwa mtu mzima kabisa kwangu. Yule alikuwa babangu kabisa. Akaondoka yule baba. Natamani nimuone, yani Mungu anirehemu.
Huko unajua.
Lakini nilikuwa na sijui ilikuwaje bwana, lakini hivyo. Kwa kweli yani natamani hata nikutane naye siku moja. Sasa kuna watu ni yani nikikutana nao kwa mambo hayo, yani unakuta kuna mazingira nimekutana nao siwaoni tena. Hayo ndo maajabu pia.
Ametumwa mara moja kaondoka.
Unaanza kutamani uonane naye, walau umwambie baba niambie na jambo jingine.
Sasa ndio muone tena.
Sasa alivyoondoka nikamwangalia, nikaona baba mmoja mnyenyekevu sana. Kwa sababu mwingine angejisikia vibaya, angeona kaka katoto, lakini atukuzwe Bwana, akaondoka. Nikabaki pale, huduma ikaendelea. Kesho yake tulikuwa ni Jumapili, tunamaliza. Baada tu alikuja mimi nikiwa ninamalizia kuombea watu, tunamaliza yale maombezi, nikamwona amefika, wakamkaribisha. Alafu alivyofika ghafla nikajisikia vizuri, nikajisikia amani moyoni. Yaani alivyoondoka nilimwambia tu Mungu, Mungu sina hata cha kukwambia. Yaani naomba tu nijue yule mtu umemtuma wewe au ni nani, anafanya kazi na nani. Natamani kujua hivyo, kama ni wa kwako basi kuna vitu ambavyo nilimwomba Mungu.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa? NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.